Tunaingia katika makala yetu ya Longa Longa. Kama kawaida, tuko nao hapa Alustadh Pasua na Nyama Mbadala. Haya maneno ambayo tumeanza nayo hii leo, kiasi na kiwango. Wengine tunatumia visivyo.
Ndio.
Kuna mtu aliyeiba pesa kiwango fulani, ni kiwango ni kiasi.
Inafaa ieleweke kwamba kuna vitu viwili tofauti hapa. Kimoja, vyote ni vipimo. Kiwango na kiasi ni vipimo. Maanake vinapimia ridhaa fulani hivi. Kwa mfano, tukisema neno kiasi, kiasi inalingania vitu viwili ama ngazi mbili ambazo ni za wingi na uchache, sawa, na ubora na udhaifu. Alafu tukija kwenye kiwango ni ubora na ngazi, standards. Unakwenda Mwea, mahali panapolimwa mpunga sana. Sasa pale unawakuta kina mama wanauza mchele, maana kushakobolewa yale mashuke. Anakuambia mchele grade ya kwanza, mchele grade ya pili, mchele grade hivyo.
Sasa hivyo ni viwango. Na ikiwa ni wakati wa Krismasi na utakuwa na wageni na utanunua mchele, utasema ni mchele kiasi fulani nitapika, ama unasemaje?
Kiasi. Wacha niwape mifano miwili hai ili tuweze kutofautisha maneno haya mawili kwa dhana. Kuna ripoti moja ambayo umekuwa nayo ya mambo ya hospitali. Daktari anakwenda anamwangalia mtoto, alafu kwenye ile kadi anaangalia umri ili ajue huyu mtoto, ili nimpe dawa, nampatia dawa za mtoto wa kiwango kipi. Alafu hicho kiwango chake ndio anasema kwa kiwango hiki utampa dawa kiasi hiki.
Aha.
I hope tunaelewana. Kama mtoto wako umri
kiwango kwa maana ya umri wake, labda pengine mtoto huyu hizi dawa anafaa kupewa miaka 2 mpaka 4, miaka 5 mpaka 7. Kwa hivyo hivyo ndivyo vile viwango ambazo ndizo levels.
Na pia inaweza kuwa zaidi ya umri. Kwa mfano, nitasema hivi kwa sababu mimi wanapewa, unaona kale unapewa, kuna kakijiko fulani kanakaa kama kakikombe. Unaambiwa upime kwa uzani. Kwa hivyo mtoto wako kanyaga latiri pale ionyeshe na kilo 20. Kwa hivyo unaambiwa pima hiyo dawa hadi kilo 20. Hiyo dawa imepimwa kulingana na kiwango chake ili uone kiasi chake.
Aha.
Pili, kwa mfano kwa wale watu ambao wameshakwenda kwenye ndoa za kienyeji, unapata hizo ndoa za kienyeji ama za kitamaduni. Nitaziita za kienyeji kwa sababu ndio utamaduni wetu. Unapata hizo ndoa zina viwango mbalimbali. Huwezi ukaja leo ukafika kule ukamwambia babake Mashirima, nampenda huyu, nataka nimuoe, aseme halafu twende. Kwanza mtafanya hivi, mtarudi. Mtu ambaye
uje utoe posa, alafu uje utoe mahari,
Alafu pia jeshini, tukija hapo hapo kwenye viwango, unakula jeshini ndio mtu labda avae nyota fulani vile, anakuwa brigadia, kanali, unaelewa eh? Kwa hivyo zile ngazi za jeshi zile ama polisi ama maaskari, vile ni viwango.
Na hapo hapo kwa kumalizia kwa posa, mtu atakuja kama hajui atauliza haya mazungumzo yenu ya posa yamefika kiwango gani? Ukishamaliza alafu atasema na dalili unaona utaitishwa mahari kiasi gani.
Haya, tukomee hapo. Kuna yale maneno ambayo tumepeleka mtaani kama kawaida. Nilikuwa nimeuliza mkunguni ni nani? Hebu tusikize.
Mkunguni ni nani?
Mkunguni.
Kunguni ni kiroboto ama mende.
Mashida yenye inapata mtu mkunguni.
Mdudu mdogo anayepatikana kwenye nyumba, kiroboto.
Ni kama mtu.
Mkunguni.
Uzoea mtu yani.
Sasa maslay queen ndio wanaweza kuwa au ndo mkunguni, kwa sababu kila wakati pesa ya nywele, pesa ya chakula, sijui mara Cutex. Sasa wasichana ndo maybe hao ndo mkunguni, juu kila wakati hatuna amani sisi wanaume.
Ni chawa, kitu inakuuma kwa nguo, mkunguni, si ni kunguni.
Hiyo sidanganyi, hiyo sielewi.
Hiyo haiko kwa ngeli ya hawa, hiyo ni mtu. Sasa sijui ni mtu mwenyewe.
Ule ambaye anaishi huko side za coast.
Ni ule mtu ambaye akikuona na kunguni anaweza kusaidia kutoa.
Mdudu mdogo anayeumana.
It's a long stick.
Mtu akikimbia alafu afanye
hizo sauti nimezisikia lakini
inaitwaje kwa Kiswahili?
Kuhema.
Wa.
Hiyo sijui hiyo.
Kuhema.
Kuhema.
Ni kupumua.
Si uchovu.
Kuhema.
Ni ile hali ya kufikiria.
Kuhemka.
Ni kuhema.
Kiswahili unajua kama mvua ni juu inalia mvua ndio inaitwa mvua. Sasa hiyo sasa ni hahaha, maybe kuhema na hehema, hehema, ya hehema.
Amesema kwa sababu mvua inalia mvua. Kwa hivyo
Ndio. Lakini watu wanafikiria, maanake unajua kuna tofauti ya kuhemka na kuhema. Ni vitu, ni mtu na ndugu yake. Kupumua kwa kiwango cha mtoto ambacho unatoa ndani na nje ndio unahema.
Kila binadamu uhema.
Huhema.
Kuhema na kupumua.
Alafu kuhemka ni kama vile unakimbia. Sasa ule mtoto unaotoa wakati huwezi kuzungumza, kama vile wakimbiaji anahojiwa, ametoka tu kwenye viunzi pale, alafu anahojiwa. Kwa maana hiyo hawezi kuzungumza na anahitaji kuzungumza. Sasa anahema Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni kuhema. Na mtweto ndo nini?
Mtoto sasa ni ile kama kwa mfano umepigana na huwezi kuendelea zaidi, umechoka kabisa, unakuta kwamba you're panting. Ile kitendo cha kutoa sauti kwa kusumbuka hewa, kwa kusumbuka sana, kwa kung'ang'ana sana. Sasa ule ndio mtweto.
Nadhani na mfano.
Na sio, na kuna kutota na kutweta. Ni vitu viwili.
Kuna
Kutota ni kunahusiana na maji na kutweta ni hiyo sauti inayotoka, mihemko inayotoka kwa ugumu zaidi.
Aha, na mkunguni?
Mkunguni ni mtu ambaye ni mvivu zaidi. Ni mtepetevu, ni mvivu, ni goigoi. Yaani ukiangalia maneno yote ambayo ya mtu ambaye hamakiniki wala hajishughulishi ni mkunguni.
Ndio mkunguni.
Nakumbuka hiyo ni tofauti na kunguni.
Very lazy.
Very lazy. Lakini si kunguni. Kunguni ni bedbug.
Alafu kuna mkunguni sasa nyingine mara mbili, ambao mkunguni ni aina ya mti unaozaa matunda inaitwa kungu. Inaitwa Indian almond.
Almond.
Kwa hivyo si mkunguni sio mtu ambaye anasaidia watu kutoa kunguni.
Hapana, bed bugs tofauti kabisa na mazingira hayo. Zile ni kunguni.
Haya, wakati ambapo kuna ukienda kununua sukuma zinawekwa kwa bunch.
Ndio. Ndio.
Hiyo bunch kwa Kiswahili inaitwaje?
Kichopa. Maanake kuna bunch mara mbili, kuna bundle na bunch.
Aha.
Kuna kicha, kwa mfano vile kama una funguo. Mnene ndio upenda kutembea na, hebu leo tumwaibishe kidogo.
Ziko hapa.
Ehe, kichopa kile basi bila shaka ile ndio kifungu cha sukuma ama mchicha wakifungiwa. Alafu kuna sasa kicha bado kinaweza kuwa ni kifunguo zile zikiwa nyingi au pia kifungu kile cha mboga. Ndio.
Kwa hivyo kama hizi funguo ambazo Munene anapenda
Bunch.
Hebu Mnene fungua leo waone
kutembea nazo nyingi.
Zangu ndio hizo.
funguo mpaka za chooni ziko hapo.
Aha.
Ali mradi. So kimsingi ni kwamba hivyo vitu viwili vinapelekana, eh?
Ukiwa na milango mingi.
Kicha na kichopa.
Na kuku ambaye hana manyoya, huwa ni kuku ama ni jogoo ambaye hana manyoya shingoni, anaitwaje?
Ndio. Ana majina mengi, anaweza kuitwa mangisi, kuku wa kidimu, kuku wa kidiku, kuku wa nungwi manungi.
Wakidimu.
Hayo maneno yametokea wapi?
Nungi manungwi. Hayo majina yanatokana na tamaduni mbalimbali za Kiafrika. Watu wa Tanzania, Dar es Salaam, Mombasa, Lamu, utawakuta kila aina ya tamaduni zao zinaingizana na kushibana na majina haya. Ndio.
Na gari ambalo limezeeka, limezeeka kabisa mpaka haliangaliki.
Sana.
Na sijui kwa nini unaniangalia.
Kwa sababu unasema gari haliangaliki, lakini wewe unaangalika.
Unajua Bakari ana hiyo tabia. Bakari huwa ananiambia Mnene, wewe kwanza kwenye watu wenye magari mabovu ni wewe, na limezeeka sana.
Mimi sijasema hivyo.
Mkweche ni gari ambalo limezeeka sana, na watu ukiliangalia wakati mwingine unashangaa kama linakwenda, lakini linawaka na linakwenda.
Naam.
Lakini pia kuna jina lingine anaitwa Katara pia. Gari ambalo limezeeka sana linaitwa mkweche ama katara.
Lakini Katara si ni bovu.
Na
Na pia ambalo haliendi.
kuna kile kifuko ambapo wanawake wengi mara nyingi lazima mwanamke awe na mfuko kama huo ambapo anaweka pesa. Unaitwaje?
Kwa desturi wanaita kibeti, lakini kibogoshi. Jina lake halisi ni kibogoshi.
Kibogoshi. Kwa nini inaitwa kibogoshi na wengi tunajua tu ni kibeti?
Ni visawe. Lugha ya Kiswahili ina mapana marefu sana. Kwa maana hiyo pana majina mengi ambayo huibuka kutokamana na tamaduni za watu. Kwa hivyo kibogoshi ni miongoni mwa jina la kibeti kile ambacho kina wadada wanawekea hela, wanaweka vipodozi vyao na vitu vingine. Ndio.
Haya. Na kuna huu wimbo wa Mbosso umetoka kama miezi 6 iliyopita, unaitwa Alele.
Ndio.
Namsikia Jamila anaufurahia tayari, anangoja tu utaanza kuchezwa saa ngapi. Kuna maneno mbalimbali anayotumia. Moja ambalo kwa nataka kujua ni Mapupu, nyama ya mapupu ni nyama gani? Ama ni nyama ipi?
Swali hilo ulipoliuliza nilicheka sana. Dar es Salaam nadhani kuna mji wa Ilala. Eneo la Ilala, mtaa.
Mtaa ni mji kabisa.
Pale kuna supu ambayo ukienda katika soko, ngozi ya samaki aliyesalia, kuku, yani vinyama vinyama ambavyo haviwi vikauzika, yale maguu ya kuku ya chini, ya kwato za ng'ombe, yakishatiwa ndani ya sufuria moja akatengeza supu, ndio inaitwa supu ya mapupu.
Aha. Na kuna mahali anaposema moyo wangu udongo umomonyoe.
Momonyoa ni kama kule megua, yani vunja pole pole tu, kwa sababu nishakupenda, huna sababu yoyote.
Aha.
Mwaga mapenzi, lowesha.
Aha.
Ndio maana unaambiwa kwenye lugha ya Kiswahili, lugha ni tamu sana.
So
Sitaki kutumia ile jina kwa mfano kama unapojaribu kumzungumzia binti ama kaka.
Unapomtongoza.
Haiwa, nilitaka niliogopea hilo jina.
Unaliogopea kwa nini?
Kiswahili unaweza kutumia.
Waliozoea vya kunyonga vya kuchinja hawataki kuzungumzia. Si unatongoza.
Kwa maana hiyo kinateremka vizuri sana, kina ladha yake Kiswahili. Kwa hivyo hususan kwenye nyimbo kama wasanii wa Tanzania wanavyotumia, kinapendeza zaidi na kinashikilia. Ndio.
Aha. Kuna hata ulitumia neno wiki iliyopita, meguka.
Meguka.
Meguka na kumomonyoa.
Mmomonyoko, unakumbuka wakati tukizungumzia kuhusu swala la udongo ukipata maji alafu unaanza kumomonyoka, basi kumeguka ni kama vile biskuti. Kama unakunywa chai unachukua biskuti yako kwa sababu unaona ni kavu mno, unaibonyezea mle ndani alafu ukitoa inameguka yenyewe. Ndio.
Ukiila kwa ncha ya meno ianze kutoka unga unga bila kuloa, tunasema inamumuruka.
Na ukila kitu kinacholiwa kwa ncha ya meno kwa Kiswahili ni kama gnawing. Unaona kama vile Kama vile panya anavyofanya.
Kama panya. Kama sungura.
Kama anavyofanya.
Sasa hiyo ni kumumuruka.
Kitu kigumu ambacho kinatoka unga unga.
Kumumuruka ni kile kitendo cha kuanguka kwa unga unga. Ndio.
Kama biskuti.
Kama alivyosema Nuhu Bakari, basi Kiswahili ni kitamu. Ukitaka kama kuna msichana ulikuwa unajaribu kumwambia kuwa kidogo anafanya roho yako inaenda mbio, mwambie basi anakufanya moyo wako unameguka.
Unameguka.
Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema.